Wala usihofie iwapo ndo mwanzo unaungana na sisi, unaweza pia kutoa kauli yako kusemezana nasi kupitia kwa 22155 ama ukipenda Twitter @BahajiAhmed @HassanJuma. Swali letu la leo, mjadala wa leo ndani ya studio, tunamzungumzia Manchester United. Je, atavuna ushindi dhidi ya Real Sociedad ugenini katika dimba la bara Europa? Je, United watavuna ushindi katika hatua ya raundi ya 32 dhidi ya Real Sociedad hii leo? Zungumza nami kuanzia hivi sasa kupitia kwa 22155. Nataka niwakaribishe wale mashabiki wa Manchester United, tunajua wanapenda kweli kuhamasishwa na kuhamasisha wengine. Arsenal pia wanakaribishwa pamoja na wale wa Chelsea na Liverpool. Toeni maoni yenu kuhusiana na dimba la bara Europa kwa siku hii ya leo. Unapofanya hivyo, mbona tusianze moja kwa moja katika taarifa yetu ya kwanza. Tusker kwa mara nyingine katika ngarambe za ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya wamevuna ushindi wa mabao 2-1. Ushindi huu unaweweka pale pale kidedea ama kileleni mwa jedwali la ligi kuu. Mabao yale yamefungwa na Henry Meja akiwa ametimiza bao lake la 6 hivi sasa, huku Jackson Macharia akipachika wavuni tena ikiwa ni bao lake la 5. Kwa hivyo Tusker wamembomoa Posta Rangers kichapo cha mabao 2-1. Na tulikuwa tumeweka ile ratiba ya zile mechi mbili za leo, dimba lingine likiwa ni Kariobangi Sharks dhidi ya Vihiga United. Kariobangi Sharks, nataka kufahamu, je, naye Eric Kapaito leo pia alibahatika kupata bao kwa sababu alikuwa anaongoza kwa jumla magoli 12. Naam, ipo ndani, ameweka katika kamba Eric Kapaito bao lake la 13. Kwa hivyo dimba hili la Tusker dhidi ya Posta Rangers wameshinda mabao 2-1. Alafu Vihiga United na Kariobangi Sharks, Kariobangi Sharks wamechukua ushindi wa bao 1 komboa ufe, limepachikwa wavuni na Eric Kapaito katika dakika ya 83. Msimamo ama jedwali nitakuwa nakupatia baadaye. Kwa sasa hivi nataka nimkaribishe mchambuzi wangu wa ligi kuu ya soka nchini Kenya. Tutakuwa pia tunazungumza naye kuhusiana na klabu bingwa barani Ulaya, matokeo ya siku ya Jumatano, matokeo ya hapo jana na dimba la bara Europa. Steven Njuguna, mkali wao katika maswala ya uchanganuzi wa soka. Rafiki yangu, Tusker ndio wale tena, mechi sasa ya 5 mtawalia.
Asante sana. Naam. Naam.
Robert Matano mechi baada ya mechi anachukua ushindi. Majuzi tu tukiwa uwanjani anaambia Bahaji, raundi hii simwachie yote.
Ukitazama yule Robert Matano, kuna reason anamuita the Lion, yani Simba. Manake anakuwaga mtu aggressive sana na anapenda timu zake zicheze hivyo pia. Ukiangalia Tusker, kila game watakufunga. Wafunge usiwafunge, watakufunga kama si bao moja ni mawili. Hapo wako na Henry Meja, wako na Macharia, wako na Mushiri. Hao ni wachezaji ambao wana uzoefu. Na mi naona ni kana kwamba hii ligi sioni Matano pia akiachilia.
Tumezoea ligi kuu ya soka nchini Kenya katika misimu iliyopita, misimu mitatu minne, kila mwaka baada ya mwaka watu wanaanza vizuri, alafu Gor Mahia anakuja anakuwa kama mwenye nyumba, wengine ni wanakodi tu. Je, unaona Tusker kikosi cha Matano, tajriba alionayo na wachezaji wapya aliowasajili, huu labda ni wakati wao wa kurudia maajabu wa mwaka 2016?
Wajua mashabiki wa Gor Mahia hupenda kuita Gor Mahia na lugha ya Kizungu husband of teams. Yaani yeye ndio, wao ndio bwana.
Ani bwana wa wale wengine, kwa hivyo ndio wake, sio?
Sasa akifika nyumbani usiku si wanatulia tu wananyamaza. Lakini tuweza sema pia msimu
Watakushambulia mashabiki wa FC Leopards.
au, hayo si maneno yangu, hayo ni mafano wa Gor huita timu yao hivyo.
Ni ya Gor.
Lakini sasa ukiangalia pia consistency ndio kila kitu kushinda KPL. Gor hawajakuwa nayo sana, manake unajua changes in coaching staff, ma players pia ndio wao wamekuwa wakishift players wengine, na pia watu pia hawatakangi kusema hii, lakini pia hiyo kucheza CAF, hizo game za CAF zikuwa draining sana, manake sasa walicheza na Napsa Sunday na sasa tena wataenda Zambia tena.
Ndio.
Kabla warudi hizi ni magame lazima watacheza cheza midweek, itaongezea game zao, inakuwa mambo ngumu pia.
Kibarua. Ndio. Tupinduke upande wa Kariobangi Sharks, timu ambayo mechi yao ya mwisho waling'atwa kibao kimoja dhidi ya Bandari wakiwa katika uwanja wa utalii.
Naam.
Leo wamekuja kujikomboa. Nimefurahika sana Eric Kapaito kupata goli lingine, jumla magoli 13 sasa hivi. Unamzungumziaje Kariobangi Sharks? Wakati mwingine anakuwa moto, wakati mwingine akipatikana anapoteza.
Leo wamefanya vizuri kupata pointi kutoka Vihiga, manake unakumbuka Vihiga wamekuwa giant killers huu msimu. Walionyesha Gor Mahia mambo.
Wali kabisa.
Lakini ukiangalia pia Kariobangi Sharks kitu wanafaa wafanye, na coach Muluya pia niko sure anaambiaga vijana wake waache kupea Kapaito hiyo pressure ati wakitaka mabao ni yeye pekee. Wa spread mabao, naam, wa spread mabao, hata madefender waambie set pieces zikikuja Ng'ara nazo.
Yaani nabeba timu mgongoni.
Midfielders waambie pia ukiweza kupanda huko mbele, saidia, tafuta bao, tafuta assist. Isikuwe ati ile siku Kapaito wachezi vizuri, timu nzima haichezi vizuri.
Kikosi kile cha timu ya Kariobangi Sharks upande huu wa kushoto tulikuwa tumezungumza wiki iliyopita, yupo Mazembe na upande huu nayo wing back upande na kushuka Sakari.
Naam. Mazembe, naam. Naam.
Je, unaona kama mfumo wao unaenda vizuri?
Naam.
Wanafunga, wanamtumia Kapaito kwa sababu yeye ndo katika kumaliza ni muuaji yule mchinjaji.
Naam.
Inawafaa mpaka hivi sasa Kapaito hana injury, unaona inawafaa zaidi?
Mi naona mtu kama Mazembe ukimtazama pia pale kwa charts za assists, ako na assist 6 pia yeye ako top hapo. So anavyofunga, anavyoendelea kusaidia wengine kufunga, pia yeye aongeze mabao yake. Ndio asaidie pia Kapaito. Manake ukitegemea striker si lazima hata aumie. Kuna siku itafika apoteze form, asifunge bao 10, game 10.
Ndio.
Sasa mnataka kuniambia hizo game zote 10 mtachapwa zote juu Kapaito hajafunga. So wanahitaji kudistribute hizo magoals, wakuwe kama Tusker. Tusker unaona Mashari akifunga hii siku, hiyo siku ingine ni Mushiri, hiyo siku ingine ni Meja.
Kila mmoja naye anatia tabaruk.
Naam, KCB pia wanacheza hivyo. Hata City Stars unaona Peter Opio Pinches anafunga hii siku, Agesa anafunga hiyo ingine. So hivyo ndio Sharks wanafaa wafanye, wa distribute mabao zao.
Kwa hivyo ukitaka kuzungumza kuhusiana na Kariobangi Sharks, je, wanazo sifa, wanazo characteristics zile ukiangalia ishara za kwamba hii ni timu ya kushinda taji?
Naona hii ni timu ya kumaliza kati ya timu. Hii ni moja wapo ya timu 5 bora Kenya. Siwezi sema wanaweza shinda taji, manake naona ni kama kuna wachezaji wengine wazuri sana lakini ambao hawana tajriba wa kushinda taji. Yaani hawana ile championship experience. Ukiangalia reason team kama Tusker pia inaangaliwa hapo ni juu kuna wachezaji wengi kwa hiyo kikosi wenye wameshinda taji before.
Ndio.
Gor the same reason. So unaona Kariobangi Sharks kitu wako nani ya brilliant team, lakini hiyo experience ya kuwin trophies ndio kidogo shida.
Ndio. Naam, Vihiga United mchezaji mmoja amekosa penalty leo na ni timu ambayo katika mechi sita za kwanza walikuwa wanapigwa red card mechi baada ya mechi. Jana nimezungumza na mkufunzi wao Sami Okoth akiniambia kwamba kidogo ilikuwa inakuja na pressure ile ya kutaka matokeo. Kitu gani wanakosea hao? Kwa sababu mechi nyingi sare, wala sio timu mbaya.
Sio timu mbaya, lakini kitu mimi naweza sema mimi huhurumia sana timu kama Vihiga ama Nzoia ama Bandari, manake game zao nyingi sasa ni away, manake kwao ni mbali. Sasa mtu anatoka kutoka all the way from Vihiga na kuja Nairobi, kabla mwili ya acclimatize, wachezaji waache kuchoka, ndio unapelekwa unaambiwa unacheza na Bandari Coast.
Vihiga.
So mimi nasemanga timu kama hizo sioni kama kocha ama players wanafaa wapewe ile pressure. Pressure wanafaa wapewe wakicheza game za nyumbani. Lakini wakicheza away from home watafute point yao, waende nyumbani watulie.
Sawa sawa, shabiki wangu, wewe ndo mfalme, kauli yako muhimu kweli kweli hapa, na nimekuuliza kuhusiana na dimba la leo kati ya Manchester United dhidi ya Real Sociedad, dimba la bara Europa. Nick kutoka kule Masubeti, shabiki wa Arsenal, natakia Arsenal na Man United ushindi wa mabao. Vipi Bahaj Clinton wa Viwandani, Man U leo tutapiga mtu vibaya mno. Europa tushavulia nguo bwana, itabidi tumeaoga tu. United itashinda leo na kunyorosha Real Sociedad vibaya that Lindelof na Martial hawatakuwa katika lineup, na kwa sasa matumaini yetu ni kwamba United itashinda kombe hilo la Europa. Naitwa Abdullahi Sheikh Afyare kutoka kule Garissa. Asante sana Abdullahi. Captain wa sema wa Man United Catalonia FC, na watakia mademu wangekuwa na wachezaji mahiri tungekuwa tuko vizuri pia katika ligi yetu, hili tutatiliwa maanani. Alafu Bahaj ni Eric kutoka kule Nyeri, leo sisi kama United tunachinja na kuua Real Sociedad, Manchester United na Real Sociedad. Huyo anasema ni uwanja la Man United lazima tushinde leo. Alafu tuje katika 22555 tunaye huyu bwana akisema asalamu alaikum, huyu ni shabiki wako katika kipindi cha Zilizala Viwanjani, mwambie Sharifu wa Kibadala ajaye kwa kheri, japo chongo haparagi dari akaacha mlango. Ni Abba J wa Moons maskani kule, na wakisema kwamba wasisahau kwamba Liverpool wamefufuka upya. Hiki ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, makao makuu ya michezo hapa nchini Kenya. Tunafanya uchambuzi pamoja na kupatia taarifa tashtiti kokote pale ulipo. Ndani ya studio naye Steven Njuguna, tutakuwa tunafanya uchambuzi klabu bingwa barani Ulaya na masuala mengine muhimu ya soka. Wewe kaa hapo hapo, tutaendelea kukupatia mashuti na magoli. Zilizala ni cheche, tunapiga mstari chini yake.